Kwema kabisa.
Umekuja kuisupport timu ya taifa, unauzungumziaje mchezo wa siku ya leo?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Na pia nimshukuru mwalimu kwa sababu amebadilisha timu katika timu ni kipindi cha kwanza, amebadilisha kipindi cha pili. Shida yetu ni timu icheze, kila mtu acheze, sio kila wachezaji wacheze wale wale tu. Kila siku unamkuta mchezaji ndio huyo anacheza. Mwisho wa siku tunatengeneza timu bora kabisa.
Umeridhika na viwango vya wachezaji wote waliocheza kuanzia kipindi cha kwanza mpaka cha pili?
Kwa sababu Kongo sio timu ndogo. Kongo ni timu kubwa na pia ina wachezaji wenye vipaji. Kwa hiyo kupata sare na Kongo kwetu ni faida kwa sababu ilikuwa sio mechi ya mashindano kivile.
Wamecheza wachezaji wengi sana, nataka unitajie man of the match wewe kama shabiki wa Taifa Stars.
Kwa upande wangu mimi ni Mustafa Yasini kwa sababu Yasini Mustafa kwa sababu kuna kitu alikionyesha akiwa Dar es Salaam Yanga Afrika akakionyesha tena leo, kwa hiyo haibahatishi.
Yasini Mustafa. Daudi, wewe ni shabiki wa Yanga. Kuna kuwa na mambo mengi sana Yanga na Usimba katika timu ya taifa. Hili unalizungumziaje? Leo halikutokea?
Leo halikutokea kwa sababu tumeamua sisi wenyewe kama mashabiki tuwe kitu kimoja, kwa sababu tunaenda kuitengeneza timu ya taifa. Tunachoomba tuna wale viongozi watujengee tu utaratibu mzuri, kwa sababu labda leo kuingia uwanjani kulikuwa kuna matatizo mengi sana. Mara kadi hazisomi, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo wakiondoa vile vitu, mwisho wa siku timu yetu itakuwa bora sana.
Unafikiri timu yetu itafika mbali tunapopataka na huko tunapoenda kukutana na timu kubwa kama Kongo tutahimili kweli mikiki mikiki?
Tukiwezeshwa tunaweza, na wachezaji wakipewa support nzuri kuanzia serikali na wadau pia wa mchezo wawe kitu kimoja, tunafika mbali.
Kama Mtanzania, kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Mapinduzi Cup inaendelea, iko moto kweli kweli. Unazungumziaje mchezo wenu ninyi na Simba ambapo nyuma mlitoka draw?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunalihitaji sasa hivi limekuwa. Mwisho wa siku hakuna tena kuitafuta sijui siku gani, tunaitafuta kesho, kesho ambayo na uhakika tunaenda kulipiza kisasi kwa sababu tulifungwa goli 4 na Simba Sport Club kwenye kombe la FA. Tulifungwa goli 4 lakini zile goli zilikuwa zina maduka mengi. Kesho Zanzibar, Simba kama hata hamia nchi nyingine, mimi kama Frank Yanga naacha kushabikia mpira.
Frank Yanga unatangaza hili?
Naacha kushabikia mpira.
Mimi nataka Watanzania wakusikie vizuri kuhusiana na kauli yako.
Nasema hivi, mimi kama Frank Yanga kesho nisipomfunga Simba Sport Club Zanzibar bwana, na achana na kushabikia mpira.
Wewe
shabiki mpira.
Wachezaji wenu nyota hawapo, hatumuoni Kalinyo, hatumuoni Saido Ntibazonkiza. Hii haiwatishi kwenu kama Simba wako vizuri kina Mugalu wapo?
Hiyo haijalishi kwa sababu Simba nani power bank tunazijua. Power bank tumeshazizuia kutoka Dar es Salaam. Bahati nzuri ukienda wanakopandia boti pale. Sasa hivi kuna mbwa maalum. Wale mbwa maalum ni kwa ajili ya kunusa tu mabegi ya watu na maboksi ya watu. So, unajua paka na mbwa. Paka na mbwa Haviendani.
haviendani.
Ukiweka paka kwenye box mbwa akinusa tu unasikia paka nyau nyau.
tu,
Unajua ile box weka pembeni. Kwa hiyo kule tunaenda kucheza nyama kwa nyama. Yaani wale uwezo wao na sisi uwezo wetu. Sisi tunajua sisi rangi yetu sio ya kishirikina shirikina. Rangi yetu unakuta mpaka kwenye timu nani bendera ya timu ya taifa inatamba tu. Inatamba tu. Kwa hiyo nisemee tu wanayanga kokote walipo, wanye soda mimi nakwenda kulipa.
Wewe Manara amesema nyinyi ni butua butua, hamna kitu, mnaogopa paka, basi nyinyi ni panya. Naomba umjibu Haji Manara kwa kauli yake ya jana.
Haji Manara ni mwimba taarabu, kwa hiyo siwezi kubishana na mwimba taarabu.
Haji Manara?
Haji Manara ni mwimba taarabu na mimi siwezi kubishana na mwimba taarabu, akabishana na mzee Yusufu huko.
Asante sana.
Asante sana.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda.
Na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.